Raha.
Safari EP iko hewani tayari.
Wallahi raha.
Wa shukrani sana.
Wanauliza video wananchi.
Bwana, video inakuja, ulivyokuwa na moto huo huo na moto utakuja hivyo hivyo. Yes.
So video ziko tayari?
Ziko tayari inshallah.
Hivi karibu. Oya Talent anagawa upendo tayari.
Mkarimu.
Sisi bwana wakarimu sana bwana Ki2ga.
Lazima tukukarimu bwana.
Mgeni akija nyumbani tunamkirimu. Piga pafu lako kwanza la utulivu.
Bwana. Lazima povu litoke.
Upate utulivu. Upate utulivu kidogo.
Naam, wa nafsi na mawazo na hata katika mazungumzo utiriri vizuri.
Ewa. Si ndio?
Bwana. Bwana umetisha mzee.
Alikiba boss, Alikiba yuko Naivasha, ameenda kwenye show Kenya na tayari ameshawasili.
Yes. Yeah.
Naam.
Sijui, sijafuatilia vizuri sana lakini wewe utaniambia nani ameenda na kwenye hii safari kati ya nyinyi, kwa maana ya Ki2ga, Tommy, Abdukiba, hakuna alienda.
Hakuna Rwenda. Yeah.
Nimeona ameenda na producer, nimependezwa.
Yogo.
Nimependezwa.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ukiwa na producer uko naye hotelini, kazi inaweza kaendelea kufanyika pale.
Yogo yupo. Yeah.
Kwa nini mmebaki na ni hapo tu Kenya?
Kuna vitu vingi pia vinaendelea. Achilia ya Kenya kuna show nyingine zinaendelea. Kwa maana kwa hii ataenda na atarudi, tutaendelea na mambo mengine ya huko.
Sauti kidogo.
Tutaendelea na mambo mengine ya huko. Yes. Kwa kuna vingine vinakuja.
Kwa ni mambo ya ratiba tu.
Yes.
Simekwambia?
Alafu hivi kwa sababu bwana King ameshafika pale uzuri, ujue katika hizi matamasha anafanya Alikiba na hata Harmonize anafanya pia, Eric Omondi kama kuna kitu fulani kukitengeneza kwamba watu wasusia hayo matamasha.
Yes, ndio.
Nikatamani nijue bwana King Kiba alipofika pale vipi bwana mapokezi? Kumekuwa kuna mambo ya kisonono anataka kusababisha Eric Omondi au maisha yanaendelea, watu wao watu wanapenda muziki mzuri.
Haki ya Mungu, natamani hata tungepiga simu tungesikia, ila tuachane na hivyo vitu.
Anaweza kama kwa burudani.
Ya, tupate mtazamo wake, mtazamo wako pia kuhusu ile la Eric Omondi, kwa sababu mimi naiangalia kwa mapana kidogo.
Tujue.
Yes.
Eric ni kama ana complain wasanii kutoka nje ya Kenya wanaenda Kenya, wanafanya shows, wanachukua pesa, wana hits, alafu wasanii wa pale pale hawana jambo.
Kwenda kufanya ndio. Ndio. Wakati mwenyewe anakujaga hapa.
Anakuja Dar es Salaam, anapiga show zake, ana kama ni Diamonds au wapi,
Juzi tulikuwa na Kansiime hapa. Mbona sasa tunalalamiki wala nini?
kutoka UG Uganda. Nini mtazamo wako kwenye hili? Kwa sababu mimi ninachoamini sanaa ni kitu huru.
Yeah.
Huwezi kuingilia hisia ya mtu.
Kuweka mipaka.
Kwa sababu Mkenya atakwambia mimi na feel your sound kutoka Tanzania.
Yaani sasa Drake anaishi Toronto, umainde kija Marekani.
Unaelewa?
Acha bwana. Wapi hapo?
Na Sama alikuwa Kenya wiki iliyopita.
Tunnel.
Yeah.
Umeona? Na ameenda kucheza muziki wa Bongo Flava.
Umeona
Nini unawaza? Nini unafikiria kitu?
Ninachokiwaza kuwa kuna mawazo ambayo huwezi kumfananisha mtu na mtu. Kuna kila mtu ana mawazo yake na kila mtu ana njia zake za kufikiria na za kuongea pia.
Yeah.
Kunawezekana mimi nikawa napenda wali, bwana Dula upendi wali, unapenda ugali. Na nikaongea hadharani, bwana mimi napenda wali.
Ndio.
Ushanifahamu? Kwa hiyo inawezekana pia kuzungumza hivyo, sijajua kwa upande wake aliplani ni kitu gani ambacho anachokifanya, lakini hajajua kama naye pia anakujaga huku kwetu na sisi tukiweka ule end break tuipandishe itakuwaje.
Itakuwa balaa kabisa.
hiyo?
Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini kwa mimi sijajua nia yake, nia na mazumuni tunayajua kuwa anataka wasanii wake wa Kenya wawe juu zaidi, lakini pia inategemea kuwa hiyo show nani muhusika mkubwa.
Wakenya wawe juu nayo, yes.
Ushanifahamu? Haiwezekani kuwa happy birthday ya bwana Dula mimi ndio nikate keki. Inatakiwa kweli?
Vipi bwana? Bana inakuwaje hivi?
Hakika hapana hii hii.
Hamna hicho kitu. Yani birthday ya Dula ati mimi ndo nakata keki. Kata happy birthday tu nakata mimi.
We nani?
We nani?
Hapana. Tatu gani huo?
Kwa hiyo iko hivyo, lakini mimi sijajua kitu gani ambacho anachoongelea sana.
Na showbiz pia, unajua Tanzania nchi tuna game.